Mzee Henry Kiprono Kosgei, familia yako Alan, Charlene na Alex na familia nzima, ndugu viongozi, wananchi wote wa Nandi na marafiki mliotembea hapa katika ghafla hii. Kwanza nataka niwasalimu nyote, hamjambo? Hamjambo tena? Chamgei. Kwanza mimi naleta rambirambi zangu za familia yangu na kutoka serikali yetu ya taifa la Kenya kwa mzee Henry Kosgei na familia yake, tukisema pole sana kwa kumpoteza mama wetu Zipporah. Huyu mama, vile tumesoma kutoka historia, alichangia sehemu kubwa katika uongozi wa mzee Henry Kosgei ambaye sisi wote tulimjua. Mimi nilimjua Henry Kosgei nikiwa primary school, na alikuja pale Kamagut Primary School tukamuimbia. Nilikuwa tu na swali moja wakati huo, kwa sababu nilikuwa nasikia mara watu wakisema nyone Kiprono. So nilikuwa nashangaa huyu mtu ambaye ni waziri kalya sikekure Kiprono chichi masine tun nyomwoiwo betut age biikab Nandi omwa kole kikokure chichi Kiprono kikalya simakikure arap Kosgei, lakini ara maunoto. So tukamfurahia, akatusaidia na akawa ni kiongozi ambaye alikuwa kielelezo kwetu sisi tuliofika hapa. Vile mmesikia kutoka viongozi wengine, tumepata masomo kutoka mzee Henry Kosgei katika mambo ya siasa, mambo ya maendeleo. Wakati huo Henry Kosgei alikuwa anaitwa Bwana Maendeleo. Anangiugure ne? Unaona? So tukawa tunazoea na kuelewa mambo ya uongozi kutoka kwake. Na vile Alex amesema hapa, kulikuwa na mama nyuma ya huyu mzee ambaye alimpanga. Vile mmesikia nguo anavaa suit, napiga pasi nguo, nampangia maneno, na huyo mama ndio huyu leo amelala hapa. Tunasema poleni sana. Mutyo. Mutyo missing. Nilipata habari kutoka watu wengi wakati mambo haya yalifanyika. Nikapata message ya Alan, nikapata message ya viongozi wengine wengi, head of public service, nani, watu wengi wakanieleza, na ilikuwa imefika mwisho. Hata ndio mimi nilikuwa kati ya watu nilikuwa nauliza jamii ya mama huyu mzee na watoto wake, hatujasikia mama huyu akiwa mgonjwa, hatujasikia ni mambo gani ilitokea. Lakini sasa tumeelezwa na tunasema poleni sana. Mambo ya ugonjwa ya saratani tunajua imeleta maafa mengi katika taifa letu, na ndio sababu hiyo hata tukabadilisha sera ya serikali, tukawa na universal health coverage ambayo kwa sasa ugonjwa wa saratani tumeweka mpango kwa program ya SHA kwamba mwananchi ambaye anapata ugonjwa wa saratani anaweza kutumia pesa ya SHA mpaka ifike 800,000. Pale nyuma kwa NHIF ilikuwa na maneno maneno. In the last one year Tumelipa zaidi ya wagonjwa 43,000 shilingi bilioni 9.5 peke yake kwa mambo ya kansa. Na ni kwa sababu watu wengi wanapata kujua ugonjwa wa kansa ikiwa imechelewa. Na ndio nawauliza sisi, vile imesemekana pale mbeleni, ni vizuri kila mwananchi uende hospitali ukaguliwe, ndio ugonjwa wa kansa ikipatikana mapema ni ugonjwa ambayo inaweza kutibiwa. Shida ni kama imefika stage ambayo matibabu inakuwa ni matatizo. Kama ugonjwa wa mama Zipporah ingejulikana mapema, hatungempoteza, lakini alijulikana akiwa stage 4, nimesikia kutoka familia, na kwa hivyo ilikuwa imechelewa. Sisi ambao tuko na bahati ya kuishi, nataka niwasihi wananchi wote, ukienda hospitali, tafadhali chukua muda mdogo kujaribu kupima kama uko na ugonjwa huu wa kansa, ndio tuweze kufanya mambo ya matibabu mapema. Poleni sana, pole mzee Henry kwa kumpoteza mke wako na mama wetu na gogoo ya watoto hawa. Na tumekuja hapa kwa sababu ya kuungana na familia na watu wa Nandi County, kwa sababu huyu mzee Henry alichangia sehemu kubwa ya uongozi katika sehemu hii na katika taifa letu la Kenya kama waziri, kama kiongozi, na ndio leo tumekuja hapa kama marafiki. Umesikia Gladys pia amekuja hapa kwa sababu tumekuwa pamoja katika mambo safari hii ya siasa, na sababu hiyo tumejenga urafiki na watu wengi. Amekuja hapa mzee kusema leo pole sana kwa kumpoteza mama huyu, na kuna vile Mungu, vile kwa mpango ya Mungu atakusaidia, atasaidia familia yako, atasaidia hawa vijana, watoto na wajukuu, ndio waweze kustahimili na kuwafariji, ndio tuweze kutembea kwa pamoja. Mambo yale mengine yamezungumzwa na viongozi hapa ni kwa sababu Henry alijulikana sana kwa mambo ya maendeleo. Na unasikia mbunge wenu hapa anasema, gavana anasema, hawa viongozi wote wanasema mambo ya maendeleo, kwa sababu familia hii ya Henry Kosgey iko na uhusiano mkubwa na maendeleo katika Nandi County na katika taifa letu la Kenya. Hata na sisi tunaotoka kule Uasin Gishu tulipata kumjua kwa ile kazi alitufanyia kama kiongozi. Na ndio sababu hiyo haya maneno yote mmeyasema, maneno ya barabara ambazo hawa viongozi wenu wanajua mahali tumefikisha shilingi bilioni 5 ya Nandi County ya kusukuma barabara zenu. Hapa Nandi County tuko na shilingi bilioni 1.8 ya stima. Hapa Nandi County tuko na pesa ya kujenga stadium hapa ambayo itakamilika karibu shilingi bilioni 1. Pia hospitali ya Kapsabet hapo pia huyu gavana wenu aliniambia nimsaidie, nimetafuta milioni 400 ya kuinua hiyo hospitali. Wakati tunajenga ile ingine Eldoret, tunajenga ingine kule Kericho na zingine, ndio tuweze kutembea kwa pamoja. Vile vile mpango huu wa SHA ambayo gavana wenu wamesema tunashirikiana national government na county government. Kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 5, Nandi County Tumetuma pesa ya SHA shilingi bilioni 1.6, 1.6 billion ya kulipa mahospitali kwa wale wananchi ambao wameenda hospitalini, na tunaendelea na kazi zile zingine zote. Nilikuwa hapa, zinaendelea kujengwa hapa Nandi Hills, Kapsabet na towns zile zingine. Budget yetu ya Nandi County kujengea nyinyi masoko, tunajenga masoko 15, tunajenga hostels ya vijana zaidi ya 3,500, na tunaendelea na kusukuma mambo ya maendeleo katika sehemu hii, na vile vile tunafanya hivyo katika kila sehemu ya Kenya. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunataka kutengeneza taifa yenye iko na usawa. Pale nyuma kumekuwa na malalamiko kwamba rais akitoka mahali fulani maendeleo inaenda kule peke yake. Rais akitoka kona fulani wao ndio wanafaidika. Ndio mlisikia wengine wakijaribu kuongea mambo ya shares, maneno ya ujinga ya mambo ya zamani. Kenya ya sasa ni sisi wote kuungana, kushirikiana, kufanya kazi kwa pamoja. Na tukishirikiana tufanye kazi kwa pamoja, maendeleo itapatikana ya kutosha kila sehemu ya Kenya. Mimi nataka niwahakikishie, mkiona tumeajiri walimu 100,000 kwa miaka 3, na tumeajiri walimu kila sehemu ya Kenya. Hii program ya affordable housing inaendelea every part of the Republic of Kenya. Ukienda Eldoret iko na manyumba ghorofa, ukienda Kisumu, Kakamega, Garissa, Mombasa, everywhere. That is how you develop a nation. Na ndio tunaendelea na hiyo safari namna hiyo. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Nandi County itakuwa katikati ya haya mambo ya maendeleo ambayo itarudi hapa tena kwa shughuli ya. Nimesikia yale viongozi hawa wamesema, maneno ya mashule hapa kidogo kidogo. Sachengwok in kosom in mjumbe nebo yu. Ngesom chechang chebo in sukul in. Kiteche library million 50 eng yebo ano? Eh? Okay. Sachengwok million 50 onyo opchechi sukulishek choto cho olechi. Onde 10 sukul nikemwa eng yo, inde 10 sukulit age eng yo, inde 30 nikemwoe nikai, otesetai. Kotanyo betut no age nyekeng'alal chekachang'a. Leo mimi nataka niseme poleni sana kwa watu wa Nandi County. Tunazidi na kupeleka mambo ya taifa letu la Kenya mbele. Nataka nishukuru bunge, jana walipitisha sheria ya kutengeneza pesa ya Kenya tukienda mbele. Na nashukuru bunge zaidi kwa kuweka wazi na kutoruhusu watu wa porojo na fitina na propaganda waendeshe propaganda zao katika taifa letu la Kenya. Kwa mara ya kwanza waliulizwa kule bunge, kama unasema kuna kipengele fulani inadhuru Wakenya kwa njia fulani, tuonyeshe kipengele hiyo ni gani. Walishindwa kwa sababu ni matapeli na ni waongo. Na sababu hiyo ndio mimi nawauliza Wakenya, tusikubali siasa inayoendeshwa kwa chuki, kwa ukabila, kwa fitina, kwa propaganda, kwa kiburi na kwa kugawanya watu wa taifa letu la Kenya. Mimi nawasihi Wakenya, kila kiongozi ambaye anasema ile anasema, kwanza aulizwe maswali ya ukweli ya maneno yale wanayosema, ndio tuweze kuwa na taifa ambayo iko na msingi sawa sawa.
So mimi nawashukuru wabunge, kwa wale wabunge wote waliopitisha hiyo sheria. History will record that when a time was required to stand for country, you were there. Leo kupitia kwa hiyo finance bill tumeongeza pesa ambayo inaenda kwa mahospitali. Shilingi bilioni 21 tunaweka kwa KEMSA, ndio madawa ipatikane katika mahospitali zetu zote. Mnajua tumekuwa na matatizo, wananchi wengi wanaenda kwa hospitali, lakini wakifika hospitali wanaambiwa enda nunua dawa, hakuna dawa. Ni kweli ama si kweli? So ili kukomesha haya maneno ya kukosekana kwa madawa, kwa hii budget tumeweka pesa for the first time, serious resources in KEMSA to make sure that kila county, kila zahanati, kila hospitali ipate madawa ya kutosha, kwa sababu dawa ni haki ya kila mwananchi anapokuwa mgonjwa. Kwa hiyo hiyo budget tumeweka pesa ambayo itatusaidia kwa mambo ya kilimo. Nyinyi mnajua mbolea ilikuwa inatusumbua na bei ghali hapo nyuma. Kwa hii budget ambayo imepitishwa jana, nitaweka sahihi next week, tumeweka bilioni 18 ya kulipia subsidy ya mbolea na mbegu. Hapo nyuma tulikuwa tunalipa subsidy ya mbolea peke yake, sasa tumeongeza mbegu juu yake. Na tumeona tofauti. Mbolea ikiuzwa 7,000, wachache wananunua, kilimo inarudi chini. Wakati tulipunguza gharama ya mbolea, tukaona productivity ya kahawa, ya chai, ya mahindi, ya ngano, ya sukari ama miwa ikaenda juu. That is why tunaongeza pesa ambayo inaenda kwenye subsidy. Mimi nashangaa wale walikuwa wanapinga subsidy ya mbolea, wanapinga kwa sababu gani? Nyinyi ambao mnapinga ati tuongeze pesa ya KEMSA ndio madawa ipatikane kwa mahospitali, mnataka wananchi wafanye namna gani? Kwa hiyo hiyo budget tumeweka mambo ambayo itabadilisha. Tumeongeza pesa ambayo inaenda kwa counties by another 15 billion shillings, pesa ambayo inaenda kwa counties, ndio counties waweze kusukuma mambo ya maendeleo pale mashinani, na mambo mengine mengi ambayo tutawatangazia next week kwa ile maneno ambayo tumefanya pale ambayo itatusaidia kupeleka Kenya mbele, kwa sababu elimu ni kitu ya muhimu. Pia tumeweka pesa ya kutrain na kupromote walimu 100,000 katika taifa letu la Kenya. In the next one year, we are going to retool, reskill and promote 100,000 teachers, kwa sababu wanatusaidia kusomesha watoto wetu, na kwa sababu elimu ni kitu ya muhimu sana katika taifa letu, na shughuli zile zingine zote ambazo tutashirikiana tukipeleka taifa letu la Kenya mbele. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile maneno tulisema tukitafuta kura, najua watu wengi wamekuwa wakizunguka, oh, hii maneno William Ruto anasema haiwezekani, oh, sijui ni uongo. Mimi nataka niwahakikishie maneno tulisema, maneno ya elimu tulisema tutabadilisha, tumebadilisha. Walimu tumewaajiri, budget ya watoto wetu kusoma. Wakati nimekuwa rais mara ya kwanza, budget ya elimu ilikuwa bilioni 500. Katika budget ambayo tumepitisha jana ni bilioni 784. We have increased the budget for education kwa sababu elimu ni ya muhimu. Universities karibu zilikuwa zinafungwa, Tumeongeza pesa ya Higher Education Loans Board kutoka bilioni 15 in 2022 to 56 billion this budget, kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote wako katika technical training colleges, wako KMTC, wako university, wanapata pesa ili wasikose nafasi ya kusoma. Pia tumeongeza pesa ya kutosha ya capitation, ya scholarship, ya bursaries, ndio tuhakikishe kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Vile mmesikia Musalia akiongea, nilipata nafasi ya kuketi chini na rais wa Korea katika hiyo mkutano ya G7 kwa kirefu, kwa sababu Korea ilikuwa kama nchi kama Kenya miaka 60 iliyopita. Ilikuwa nchi ilikuwa na umaskini mingi. Leo Korea is a first world country kwa sababu waliweka pesa kwa elimu na wakafanya maamuzi ambayo ilibadilisha nchi yao. Sisi pia tutabadilisha hii Kenya yetu, itoke mahali tulipo ikuwe first world. Nyinyi mnanielewa? Halo kose juu taamua eh? Tutabadilisha hii nchi, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hii Kenya tutaibadilisha, na haitachukua muda mrefu. Hii Kenya hii tutaibadilisha, it will not take long. Ni kweli nilikuwa katika mkutano wa G7 na maneno tulisema pale ni maneno ambayo tulikubaliana kama viongozi wa bara letu la Afrika mwezi uliopita katika mkutano wa Africa Forward, na tukakubaliana Afrika si nchi maskini ama si bara maskini. Tuko na pesa katika bara letu, tuko na pesa ya pension funds, tuko na pesa ya central bank zetu, dola $4 trillion. Waambia wale sasa tunataka kukubaliana na nyinyi, badala ya pesa yake tuweze kuendesha taifa letu na tuende kuendesha bara letu. Nasikizeni niwaeleze, tumekuwa tukisumbuka na hii jambo la housing. Tumezungumza serikali ile ingine, ikakuwa serikali ile, lakini hapana, sio pesa tumesaidiwa na mtu, hapana, ni pesa zetu. Ile ilikuwa inahitajika ni mtu ya kuamua na akili. That's all. Na hivyo ndivyo tutakavyojenga taifa letu Kenya. Hatuwezi kujenga Kenya kwa omba omba, hatuwezi. Tutajenga Kenya kwa akili na kwa pesa zetu. Yes. Na tuko na pesa. Hii Kenya iko na pesa. Msikuwe na wasiwasi. Ile mtu ya kupanga ndio alikuwa amekosekana. Na mimi niko hapo. Tapanga. Nyinyi mnanielewa? Yes. Pesa ilikuwa kwa NSSF in 2022. Pesa ilikuwa kwa NSSF ilikuwa bilioni 312. Miaka, na hiyo pesa tumekusanya for 60 years. 312 for 60 years. Kwa miaka miwili hiyo pesa kwa NSSF imeongezeka kutoka bilioni 312 sasa ni bilioni 680. Kufikia mwaka ujao itakuwa trilioni 1. 5 years, 10 years, hii Kenya itakuwa something else. Kwa hivyo tulizeni boli, mambo bado. Yes. Sio kama tunaelewana. Hivyo ndivyo wengine wamebadilisha nchi zao, na sisi tubadilishe yetu. Tuache Ukabila inatuletea hasara, inatugawanya, inaturudisha nyuma. Tuwache fitina na matusi na kiburi na mambo haya ya chuki, haiwezi kusaidia mtu yeyote. Sote tunaweza kufaulu kama taifa moja, na Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi jamii zote tunaishi katika nchi moja. We are one people with a common destiny and we must work together. And I want to ask all the leaders we work together. Sijui kama tunaelewana. Nakubaliana na yale yamesemekana ya kwamba we do not want a violent nation. Shida ya dunia hii, mtu akikosa mpango, akikosa akili, kama akili yake ni kidogo, anatafuta fujo. Ndio mnaona iko goons all over the place. Kwa sababu hawa goons sio ni watoto innocent, wanatumiwa na wanasiasa bankrupt, mwenye hawana akili, anaenda anapanga fujo, napiga watu, naleta hasara. So Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko, kwa sababu na watafutwe wale wenye kulipa hawa watoto. Yes, watafutwe, kwa sababu huwezi kuacha mtoto yako nyumbani, unaenda kulipa mtoto ya mwingine, unampatia mawe, unampatia panga, rungu, aende apigane na watu wengine. Why? Na sisi ni nchi ambayo tuko na taratibu, tuko na heshima, tunafuata sheria. Sisi ni watu ambao wanaamini demokrasia. So as an organized society, a responsible country, a society that believes in the rule of law, that respects the rights of everybody, we want going forward to respect the rights of everybody. Mimi nimeamua ya kwamba katika taifa letu la Kenya, hata wale walifanya maandamano 2017 huko na hawa wengine wote wale waliuawa tutawalipa fidia familia zao. Wale ambao walipoteza mali yao tutawalipa. Wale ambao walijeruhiwa tutawalipa. Lakini tunataka kufanya hivyo ndio tufunge hiyo chapter, tuwe ni watu wangwana wa kutembea kama wanademokrasia bila ya kupigana, bila ya fujo, bila ya vita, ndio Kenya iweze kusonga mbele. That's what we want. So we must protect the rights of everybody. Those who have issues, they want to protest. Those who have petitions, their right is guaranteed. But so is the right of children to go to school. And citizens, farmers to go to the farm, business people to go to do their business, workers to go to work, and everybody must do their thing respecting the right of everybody. One right cannot be subordinate to another right. Sisi wote tuheshimu sheria. Na vile waziri amesema, kama unaenda kwa maandamano unabeba mawe na sijui panga na marungu, wewe si mtu ya kuandamana, wewe tutakushughulikia. Na hakuna tafadhali, tutakushughulikia. Yes, kwa sababu we want a peaceful country. Huwezi kuwa unaenda unajifanya unaenda maandamano, unaenda kuharibu mali ya watu, unachoma mali ya watu, unaumiza watu wengine. That is not acceptable. Na hawa viongozi wanaba wanaendesha hiyo maneno wajipange vizuri, kwa sababu huwezi kupanga vita alafu ungoje. Lazima we must explain ourselves, how is this thing going to work. So tutaendelea namna hiyo. Na vile vile mimi nataka niwaulize, wakati tunaenda hii safari, tuungane na tushirikiane na tufanye kazi kwa pamoja. Koin mamache amwa kosir yo, kamnyone amwae alen mutyo.
Mutyo arap Kosgei, kaibu mutyo nebo kainyu ak lagok ak biik chechang. Kimwoe kelen mutyo mising. Kakas ng'alek chekaomwa biikab Nandi eng yu. Amwa ng'alekab Keben dam nomoche kenyoru beek, mi ng'alekab barabarosiek, mi ng'alekab ne maendeleo chebo koroni tugul ni. Akong'alal komie. Atinye biik kabisa kiongozi chechang che mameche koimgei bichu akomi. Aiso. Ongen Felix, ongen arap Kosgei Felix, Paulit anan ma Paulit. Ongen ole ine nekwerie serikali anan mongen. Ko ameche sibatebe rani alechi sin ka ikonye nyiketebena maswali eng Nandi ak ibunu Nandi sinyiketebena maswali kebo kasikani. Anan ne? Ma inendet kakochulchul ng'alechu mengechen eng yu sine kiachul oleo ko nekong'et otar bichu. Tinye biik chechang chemi serikalini chekwerie. Mameche kosiel kasit eng yu akomitei asiste arochi emet nin. Amache atebenak kiy. Tos mongen akwek kole kikinyorunde serikali? Tos mongen? Makiawe acheng emet olin, nda kikibire achekei kikinyoru. Makiawe alach kolen alake atinye ni. Komalach acheng choronok rani makitinye serikali. Anan ne? Olen kikicheng'e nikinye komakicheng'e ni ra. Orono okere ami kesumet, okere ait olo, araku cho, araku chun, araku chun. Ais. Ako kaokas ng'oliot nekamwa Musalia, komeche kesire ra ye mining, meche kesire ra 60-70% sikoba bichu koba one way. Ak apangani kopanganak. Mosich wasiwasi. Kiapangani aine kote kotemenani. Ngalen akot apiman chekisindanigei tugul eng yu ngomakere. So chu alak chu komengen amut ak ra, ngitebe maswali komengen. Kiakere akot age eng yo nekilen kole len kong'alal, oe, sasa wewe my friend, nimekuuliza maswali kidogo. Wewe umekuwa kiongozi hii Kenya 50 years. Hakuna kitu, no record ya kufanya anything except kuiba shamba ya NYS na kujenga jela kidogo mahali fulani. Sasa surely, alafu unataka kutuongelesha, unatuongelesha nini? Mwingine hapo mtu ameiba relief food, yani chakula ya watu maskini, ya watu wako na njaa, umeenda kuiba. Hujatosheka na hiyo, umeenda kuibia mayatima, umeenda kuibia wajane. Hujatosheka na huko, umekuja kuleta ukabila, chuki, kiburi, ukafukuzwa. Sasa wewe unataka kutupatia ati unatupatia lecture. Lecture ya saa ngapi? Mtu one term MP. Ati unatuambia one term. Wewe, my friend, you don't know who you are dealing with. Na hao wengine hawa. Mtu mwingine mkutano kubwa inapigwa kelele kama hapa analala. Alafu saa hii anatuambia maswali, oh, sijui nini. Tunaongea mambo ya sijui nini, sijui maandamano nini, watu wamefanya nini. Kwanza hujajibu maswali ya watu mumeweka River Yala, mumeua watu, kaweka River Yala, bado hujajibiwa. Utafanya memorial ya hiyo siku gani? Kwanza ndio ukuje utupatie lecture. These people, they are useless. Wacha niwaambie, hii ni watu wako chini sana. Wako chini. So don't worry. Wacha kwanza nifanye hii kazi, jenge barabara, pange mambo ya masomo, pange hii, niende huko G7, nipange mambo ya Afrika. Alafu tutakutana next year. Okose bichep koroni. Mosich wasiwasi, chu ng'ololos chu mami.
Amu mengen amut ak ra. Onge ako ngap akose biik alak eng yu chebo gaa kolen kiang'ololchini mjumbe age, mamache amwa kaina simame kaina. Kolecho ingen bwana president ile inye nguno ane atinye ngopirwo chekapirwo akot nda biik 20,000 komaka asich kasit nekilen kerejistan biik chu kachang'a chu ko kasing'ung amu inye neisomoti kurainik chechang chebo emet olin. Aker nikai anyun ale erroneous. Kipsebunget kabisa nemengen amut ak rani. Yani ameche atebenak kiy. Weiso. Kokilecho bekyin kainetab Kenya Arap Ruto. Ki ng'o nekingen kole wendi Arap Moi yematenit kochor asis kokeny? Ko ka iyoto nekitinye eng yu komakesomchin asis betut age. Weis. Ko nekakwolilen eng yu kole amu isi kang'et kurayat netasome ma nebo kenyisiek 5 ko kenyisiek chun mi tai olin kobo murechu anan ne? Mobo murechu sikonyo kosome akichek tai olin anan ne? So ong'omekitu. Kaokas ngawendi acheng'e choronok eng olin komolen acheng'e che alondoi eng yu inegei, acheng'e che mutai keyae tumdo kerate tumdo ne mutai. So motebena maswali ole keyoe ne eng North Eastern, ngakile kemi Mombasa, kekile kemi ano. Komeche akuyet eng yu asi kebarundo ano emet. Okere chu otebena maswali kolen kakile kebiyai ne eng tuyet nekami G7 olin ko mami ingele chang biik chemakingen akot kele. Anyway, mokony sang'em ng'al chechang. So ongikilgei kap chitugul ak ketebi neng'om. Macherok sine mising amu angen biikab kutit ale king'ololi sine keng'alal yeba ng'alek marikot. So ako otepte kalya bichu somsei chu osome kurainik, osomte kalya mete chemarket ako okonyitkei. Maunoto akorib lagok. Okere emet ni ka kobit ikere lakwet nekasomani ipkobel chepkamet anan ipkobel nekatupcho eng sukul kometebekei inye sigindet eng gaa ile ka lakwani kepkobelso eng yun kobo kapng'o? Metebekei sigindet ile kane lakwani, because we must also take responsibility as parents for our children. We cannot surrender our children to others. And we cannot be blaming everybody except yourself as a parent. Everybody, raising children, raising a family as was before is a whole society endeavor. That's how we grew up. We grew up knowing that children belong to a society and we mentor them together. So we must, as a Kenyan society, learn to bring up our children. Others, UK, for example, and others have already started to limit access to some of the social media platforms that are radicalizing our children, that are making our children do things that society can never accept. Many countries are beginning to take action. It's time you as parents and as leaders, we need to have a conversation. How are we going to go forward as a nation? Tutaenda mbele namna gani? So, mameche kotamwa kosir yoto kap Kakibwa rani kemwa mutyo ko yemoten itaweke nyekemwa ng'alek chun bo bandap tai nebo emet ak kekweri boisionik in pamoja. Rais mameche kosir yo Henry, ngamwa kokeny ale mutyo bo mutyo mising ak murechu makomengechen Bwana Alan, Bwana Alex, kaoeku biik cheechen, so orib mzee akotoret in your sister eng yo sikoribok akine amu sikotekisok in your family akebe banda agenge tugul kebendi tai. Kemwa komie in Alex ile cham koribe mama kabisa in Arap Kosgei ko koribe kotebi ak suit nekararan kobirchin bas. Mameche amwa kosir yo. Si ibe met. Kongoi mising, Mungu awabariki.